Huko kwa mume wako unaweza ukawa na maamuzi yetu tunayotaka. Eti mama Ji. Hata kama mume wako si kwamba yuko Tabora, juzi kasema si yuko mwapi. Unapoenda sehemu sasa mpigie simu. Mume wangu natoka. Si ndio hivyo? Unaweza kufanya maamuzi ya peke yako. Kwa nini haufanyi? Maana akisikia kimewaka. Si ndio hivyo?
Kweli.
Si ndio hivyo? Wa baba si ndio hivyo? Hata mimi nasema mchungaji ananiambia, baba unajua siku fulani ananiandaa kwanza. Siku fulani takuwa na moja mbili tatu. Kwa hiyo nitakupa taarifa. Yaani sasa hivi nakupa kama taarifa, lakini siku yenyewe haijafika, ni siku fulani. Anaanza kuniandaa kabla. Kwanza siku akija kuniandaa sipati shida. Sasa ashaniambia, ashaniandaa. Sasa kama kukuandaa pana shida. Ila kuna watu wengine hawaandaji. Anaoga, akimaliza tu. Mume wangu ndio naondoka. Kwa hiyo naenda wapi? Si ukae kwanza tulia. Muda nimeshachelewa. Wewe una taarifa ya wiki mbili. Una taarifa ya mwezi mzima. Kuna mahali unatakiwa uende. Kuna rafiki yako anahusiana na kukamilisha uchumba sijui nini. Yaani siku imeshafika ndio unafanyaje? Yes, mnaomba wanaume toka sababu tu ambazo mmejisababishia wenyewe. Hapa sasa mwanamume mbaya, mwanamume mkatili. Aliyekuambia mwanamume mkatili nani? Maisha ya mwanamke mkatili. Eti baba yenu hajakuandaa utakubali? Mwambie tulia hapa hapa. Nasema watu kwa na mipango yake hapa. Hata kama nani hajakwambia wewe tulia. Usituletee matatizo hapa. Lakini taarifa ni muhimu, muandae. Tengeneza mazingira, maana ni familia. Maana wewe Mungu akisha kuokoa hata akili zako zinabadilika. Maana kama akili zako zilikuwa kama za kicheche, huyu kicheche tena. Si mnajua vicheche? Mnajua vicheche vilivyo? Vinavyokimbiaga msituni kutafuta kuku. Sasa huko tulishatoka, akili zetu haziko hivyo. Maana yake baada ya kuokoka, ufahamu wetu na akili zetu zimebadilika. Ndio maana kila tunachokifanya watu wanasema ndio. Wewe jiulize, ni kwa nini wewe uliyeokoka ukifanya vitu vibaya watu wanakushambulia? Umeshajiuliza ni kwa nini? Kamata ugoni uone. Watu watano wamekamata hamna shida, wewe uliokoka nenda kakamata ugoni. Eti Mwadija, nzengo yote Nyamela yote itahamia kwako. Yeye ndio mfano okoka, amesali anafanya hivi. Wakati wewe sasa utaanza kushangaa mbona fulani hajamsema? Ni kwa sababu wewe una kitu. Sasa kwa sababu umekiacha kile kitu, sasa lazima hayo mambo yatakujilia wewe. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye sio ni mtu wa tofauti. Umeshamwona Samia anakula barabarani? Akila barabarani sio atamcheka. Akila barabarani sio atamcheka. Maana yake anajua kanuni ya mimi rais. Baada ya kuwa rais, maana yake kuna viapo. Hakuna kula njiani. Hata kama kuna maana anaenda, anahakikisha kwanza ameenda. Ameenda wapi? Panahitaji pale. Nyumba za kisasa. Mtu mmoja akasema nyumba za kisasa zimeleta magomvi ndani ya familia. Yaani nyumba za kisasa ni matatizo. Yaani sasa hivi wanawake hawajui kumpelekea mume wao maji. Anakwambia sabuni iko huko, kila kitu kiko kwa hiyo ikifika kule wazungu wameanzisha ni pa pa, akimaliza walishasahau mpaka kupiga na magoti wanawake. Nyumba za kisasa zimeleta matatizo. Tunasema ni ya kisasa. Zile nyumba za zamani, choo kule, bafu kule, nani mwanaume apeleke maji kule? Inawezekana? Mongoka anatulia namna hii, anatulia kwanza. Akishatulia, baba, maji nishapeleka na magoti. Ta. Sasa hivi ni kurahisisha chumba hiki hapa, anza kupiga na magoti. Yaani chumba ndio hiki hapo, naingia tu hivi. Mpigie magoti nani? Eti inawezekana? Mapolisi wampigia magoti kwa maji. Wakati kitu akitoa tu nishati pap, yaani azunguka tu hivi, ta ameshaingia. Maana upendo umefanyaje? Ah, jamaa ameua upendo. Maarifa yakiongezeka ndio ni shida.
Kweli.
Neema, wewe sema kweli. Tokea akija mume wako kia akijaga, unaona maji tayari mume wangu, wakati ni shida. Shasahau. Haya mambo yamebaki kwa wazazi wetu. Ndio maana upendo kwa wazazi wetu hauishagi, bado upo. Maana bado Tembea kwenye kanuni, ila sasa sisi hii ni hatari. Upendo umefanyaje? Ngoja nikwambie, hata kama kuna bomba ya moto, nenda katengeneze mwenyewe, nenda kumchemsha, kwa sababu sasa kuna bomba aina unakuta zinaandaliwa kabisa. Nataka maji ya saizi hii, maji unaweka, sema haya ni kama mtoto wangu, mume wangu ni kama mtoto, kwa hiyo haya atamfaa. Unaenda unamleta, unaenda ngoja wewe, hawa wameleta matatizo, lakini matatizo yakija, maana yake ufanisi uongezeke. Yaani matatizo yanapokuja ufanisi fanyeje?
Uongezeke.
Uongezeke. Akishamaliza anakuja kuchukua. Ngoja niwaambie, sikiza, kwani dhambi? Sio dhambi.
Dhambi kabisa, sio dhambi. Amen.
Halafu unamchukua, ukishamchukua anaanza kuonyesha vipi, hebu weka mkono, usije ukababuka nikakosa mke nikakosa mme. Haya yanafaa, yanafaa haya. Taulo anachomoa hapa kuangalia unabaki wafanyaje?
Amen.
Yeye ameshakupisha. Uone kama mwanaume akitoka atakusahau.